Qatar Airways Cargo imesafirisha tani 1,600 za maua sawa na waridi nyekundu milioni 25 kutoka Kenya kwenye njia zake za Nairobi, Doha na Liège kwa wakati kwa Siku ya Wapendanao. Ili kukidhi ongezeko la mahitaji katika msimu huu wa kilele, shirika la ndege lilituma ndege tisa za ziada za kukodi za Boeing 777 pamoja na safari zake za kawaida za abiria na mizigo. Kila mwaka Qatar Airways Cargo husafirisha zaidi ya tani 25,000 za mizigo kutoka Kenya, huku maua yakichukua asilimia 75 ya mizigo yote. Usafirishaji uliobaki unajumuisha nyama, matunda na mboga. Mark Drak, afisa mkuu wa cargo katika Qatar Airways Cargo, alisisitiza umuhimu wa sekta ya kilimo cha maua nchini Kenya, akisema, sekta ya kilimo cha maua nchini Kenya ni hadithi ya mafanikio ya ajabu ambayo inastahili kutambuliwa na kuungwa mkono. Nchi inazalisha maua ya ajabu yenye ubora wa juu kutokana na hali yake ya kipekee ya kukua. Kama wasafirishaji wakuu wa shehena za anga duniani, tunajivunia kuchukua jukumu muhimu katika kushiriki uzuri wa maua ya Kenya na ulimwengu huku tukiunga mkono uchumi wa humu nchini. Siku ya Wapendanao imekuwa hafla inayoadhimishwa kimataifa inayochukuliwa kuwa siku ya mapenzi zaidi mwakani. Waridi zilizokatwa zinabaki kuwa chaguo la maua linalopendekezwa kwa mamilioni ya wanandoa ulimwenguni kote. Takriban asilimia 40 ya maua ya Kenya yanasafirishwa kwenye masoko ya Ulaya, huku Mashariki ya Kati, Japan na Australia pia zikiwa sehemu kuu za kusafiri. Drak aliangazia athari za kiuchumi za ukuaji huu wa maua, akisema, Februari ni mwezi muhimu kwa sekta ya kilimo cha maua nchini Kenya na Siku ya Wapendanao inatoa nguvu kubwa ya kiuchumi. Huduma zetu za shehena zinahakikisha kwamba kazi ngumu ya wafanyakazi wa mashambani, wakulima na wajasiriamali katika sekta hii inatuzwa. Kupanuka kwa sekta ya biashara ya kilimo nchini Kenya pia ni dhihirisho la kukua kwa uchumi wa nchi hiyo ambao inachangia zaidi kwa burudani na usafiri wa anga wa kibiashara. Kulingana na Taasisi ya Kimataifa ya Maendeleo Endelevu, sekta ya maua huchangia asilimia 1.25 katika pato la taifa la Kenya na kutoa ajira kwa zaidi ya watu 500,000. Sambamba na kujitolea kwake kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi barani Afrika, Qatar Airways Cargo imepanua uwezo wake wa kuanzisha safari za ziada za kukodi ili kuimarisha mawasiliano kati ya sekta ya kilimo cha maua nchini Kenya na masoko muhimu ya kimataifa. Safari hizi za ziada za ndege zinakamilisha shughuli zilizopo za shirika hilo ambazo ni pamoja na safari 14 za ndege za abiria na mizigo zilizoratibiwa na ndege tatu za kila wiki za Boeing 777 kati ya Nairobi na Doha.